Uamuzi huo wa kusitisha uzalishaji wa sukari umekuja baada ya ekari 100 za shamba la miwa kuteketea kwa moto katika siku mbili mfululizo, jambo ambalo linazorotesha juhudi za wawekezaji wa kiwanda hicho. Akitoa taarifa hizo, afisa utumishi wa kiwanda cha sukari Mahonda ndugu Bushiri Mohamed amesema kiwanda hicho kilitarajia kuanza kazi ya uzalishaji wa sukari mwezi Februari mwaka huu, lakini kutokana na hasara zinazoendelea kiwanda kinawezekana kusita kufanya hivyo.
Kwa kweli haya matukio yanasikitisha na kwetu inakuwa ni pigo, kwa sababu tulikushafikia hatua nzuri kabisa za kuanza uzalishaji. Tulikuwa tunategemea tarehe 10 mwezi huu kuanza kuwasha baadhi ya mitambo tukielekea kwenye kuanzisha uzalishaji baada ya kufanya upanuzi na kufunga mashine mpya. Lakini hali ilivyo sasa hivi imetufikisha pahala kwamba tunasitisha na tunafikiria kusitisha zoezi zima la kuanza uzalishaji ili tufanye tathmini kamili ya hali ya hasara na nini tufanye hapo mbele. Na
Amesema hujuma kama hizo ambazo zimetokea mfululizo kuanzia mwishoni mwa mwaka uliopita kwa mara ya tano sasa zinarudisha nyuma malengo ya uwekezaji ikiwemo kusaidia tatizo la upatikanaji wa ajira.
Kama binadamu labda tumekosea pahala fulani, lakini kama tumekosea, akijitokeza mtu au kikundi au jamii wakisema tatizo liko hapa, sisi tuko tayari kusikiliza, na ndio maana tuko wazi tunazungumza kwamba nini tatizo. Tumesema hayo katika mikutano yetu na wana vijiji, na tunasema tena kupitia vyombo vya habari. Kwa kwanza sio jambo zuri.
Tukio hayo ya moto yalitokea siku mbili mfululizo, yameunguza ekari 100 za shamba la miwa katika shamba la Kitope, ambapo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ndugu Juma Kasim Tindwa na kamanda wa polisi katika mkoa huo Hassan Msangi walishuhudia tukio hilo. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.